Shalom mpendwa, shalom kanisa, shalom wana wa Mungu, amani na iwe nanyi. Nafurahi sana kukuona, kukusikia na kuhisi ukiwa buheri wa afya. Nami pia niko mzima kabisa na nafurahi kwa neema na kibali chake Mwenyezi Mungu alichonijalia ndani yangu. Kwa sasa hivi niko mahali hapa hivi nikuletee kipindi. Naam. Ujumbe wa leo unaitwa Imani yangu nguvu au nguzo yangu, au imani yangu uzima wangu. Nikiwa sina imani basi uzima ndani yangu haupo. Je, wewe ndugu yangu, wewe mpendwa wangu, imani yako imejengwa katika misingi gani? Imani yako imejengwa katika misingi gani? Ni yule yule mtumishi wa Mungu Joel Charles. Kama kawaida YouTube masomo yangu yapo, ingia tafuta masomo yangu, subscribe, like, comment, share na kwa wengine wapate hivi vitu ambavyo wewe unaona unavipata kutoka kwangu. Lakini pia Facebook masomo yangu yapo, waga naandika kama kawaida. Kwa hiyo pata popote pale ulipo, pata ujumbe wa Mungu. Imani yako, imani yangu uzima wangu. Ngoja nikupe hadithi moja. Maandiko yanasema katika kitabu cha Marko sura ya 2 aya ya kwanza na kuendelea. Iko hivi: Yesu alikuwa Kapernaumu. Akiwa pale, makusanyiko kama kawaida yake walikuwa wanamfuata, walikusanyika mahali pale. Walipokusanyika wakawa wanamsikiliza Yesu. Ilikuwa ni kwenye ukumbi fulani hivi, kwenye jengo kubwa tu, kama ukumbi fulani hivi, ambapo wakati wakiwa mahali pale kwenye hilo jengo kuna nani yule, kuna mtu mmoja alikuwa ameugua ugonjwa wa kupooza miaka mingi kweli. Sasa yule mtu akawa anatamani kumuona Yesu kwa sababu aliamini kwamba akimuona Yesu atapona. Sasa wakati akawa ametafuta watu wambebe wampeleke kwenye ile kusanyiko, lakini alipofika kwenye ile kusanyiko hakukuwa na sehemu ya kupita, maana watu wamefurika kila sehemu, hawana sehemu ya kupita. Wale watu walipanda juu ya dari kule juu, Wasukuma tukaomba kwirombero kuigolia kule juu ya dari, wakatoboa sehemu ambapo ni wima na Yesu alipokuwa amekaa. Alipofika pale hivi ni watu wanne walikuwa wamembeba, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku nyuma, wawili. Wakamshusha kwa kutumia kamba kutoka darini. Alipomshusha, aise, Yesu alipoona kile kitendo cha kishujaa na cha kujitoa na cha imani kweli kweli, Yesu akamwambia yule aliyekuwa amelala pale kwenye kile kitanda kwamba imani yako na imekuponya, na kwa imani yako umesamehewa dhambi zako. Kama kawaida, Mafarisayo walikuwa wanamuwinda Yesu kinoma, yani kila alichokifanya wanamuwinda, wanataka kumkosoa kwa sababu Mafarisayo waliishi kwenye Torati ya Musa. Sasa walichokuwa kifanya Yesu, kile alichokifanya wanaona kwamba anakosea. Ndipo sasa wakawa wananung'unika mioyoni mwao kwamba kwani huyu mtu ni nani mpaka awe na anasamehe watu dhambi, wakati mwenye uwezo kusamehe dhambi ni mmoja tu, naye ni Mungu wa mbinguni. Yesu akawa ametambua kinachoendelea mioyoni mwao, akawaambia, ni kipi bora kumwambia huyu mgonjwa umesamehewa dhambi zako kwa sababu ya imani yako, au jitwishe godoro lako uende? Kalala kwenye lile godoro akiwa amepooza, hawezi kutembea, miaka nenda rudi, hadi kale kagodoro kameshaisha, sio kagodoro tena, kakafai, ni kahovyo. Lakini akaambiwa jitwishe godoro lako uende. Moja, dhambi kasamehewa. Mbili, Kapona, anatembea tu anamshangaa. Kwa sababu gani? Imani yake. Aliamini akifika kwa Yesu atapona. Ndio maana waliamua kutoboa juu ya dari. Hiyo ni imani ya kishujaa sana. Je, wewe imani yako imejengwa kwenye msingi gani? Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliposikia habari za Yesu na alivyoona leo atapita mitaa yao, japo ilikuwa ni kwenye kusanyiko kubwa la watu, lakini aliona hata kama sipata nafasi ya kuona Yesu uso kwa uso, hata nisipata nafasi ya kuhudumiwa, walau niguse pindo lake. Na kweli alipogusa lile pindo yule mwanamke, damu ikakata, haikutoka tena na akapona. Unaona hao watu walikuwa na imani za aina gani? Ni ujasiri gani waliokuwa nao? Watu wanapambana kwa imani eti. Leo hii tuwe jaribu dogo tule kuteteresha. Umwamini Mungu tena, unamwacha Mungu tena. Imani yako ndio uzima wako ukiamini. Warumi sura ya 10 aya ya 10 anasema kwa imani, anasema kwa imani, kwa kinywa mtu hutamka na kikawa, na kwa imani mtu huamini hata anakapona. Kwa imani mtu hutamka, lakini pia kwa kinywa mtu hutamka, na kwa imani mtu hutamka na kapona. Yaani kwamba unachokiamini ndio kinachokuwa. Waliamini tukifika kwa Yesu tutapona. Yule mgonjwa aliamini nikifika kwa Yesu nitapona. Mwanamke aliamini nikifika kwa Yesu nitapona, na walipona wote. Mpaka alipoguswa akashtuka. Yesu alipoguswa pindo lake akashtuka. Ni nani yule aliyenigusa? Anageuka anamuona yule mwanamke. Yule mwanamke alipona. Hakuvuja tena damu. Wale wenye ukoma 10 walipokutana naye Yesu aliwaponya, wakaenda kutoa ushuhuda, lakini aliyerudi kushukuru ni mtu huyu mmoja kati ya wale 10. Lakini sisi tunajua walipona. Unaona imani za watu hawa? Unaona hizo imani? Je, wewe imani yako imejengwa katika msingi gani? Ina ukomavu gani imani yako wewe? Ina ukomavu gani imani yako wewe? Sio masiala eti. Sio masiala eti, ni jambo la ujasiri. Wengi wasema wameokoka, wanampenda Yesu, wanampenda Mungu, wamempa Yesu maisha yao, awe Bwana Mwokozi wa maisha yao, wamekubali. Lakini ukiwaambia tupe ushuhuda, hana ushuhuda hata mmoja aliyotendewa na Mungu. Unajiuliza, huwa na Mungu kweli au hana Mungu? Maana juu ukiokoka, ukiwa na Yesu ndani yako, majaribu hayawezi kukuacha. Na haya majaribu ukiyashinda kwa imani yako, huo ndo ushuhuda, unakuwa ni ushuhuda. Na ushuhuda wako ndio utakaoshawishi na wengine waokoke. Kwa sababu mfano yule mgonjwa, lile ilikuwa ni jaribu la kupooza. Atakapokutana na watu wengine akawashuhudia, akawapa ule ushuhuda kwamba mimi nilikutana na Yesu nikaponywa. Anapokuwa anashuhudia na wengine, kama kuna wengine ni wagonjwa au wana shida mbalimbali, maana kwamba anapa nguvu na morali ya kwenda wenyewe akakutana na Yesu. Maana kwamba na wenyewe kuna uwezekano wenyewe kuokoka. Wewe maisha yako yote ushakuwashuhudia watu mara ngapi? Ushawahubiria wangapi? Wangapi wanajua habari za Yesu kupitia wewe? Wangapi? Hamna. Na unasema umeokoka, unampenda Yesu kivipi? Tupe ushuhuda. Hamna. Majaribu wewe ulio kazi kukuacha. Kuna huyu mtu mmoja katika maandiko alikuwa naye amepooza, ni mgonjwa mlemavu. Alikuwa anapenda kukaa malangoni pa hekalu Akiomba fedha. Yule mlemavu alikuwa akikaa pale mlangoni pa hekalu akitegemea kuomba fedha ajipatie kipato kutoka kwa watu ambao wanaingia hekaluni kuomba. Siku hiyo Petro akapita pale anaenda kuabudu kwenye ile hekalu. Yule mlemavu alipowaona wale akawa na matumaini ya kwamba huenda akapata chochote kitu kutoka kwao. Lakini walivyowaomba, Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu ya kukupatia wewe, lakini kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Hakumpa fedha, hakumpa dhahabu wala chochote, akampa uzima kwa jina la nani? La Yesu wa Nazareti, aliyeshinda mauti, mwanaume aliyeshinda mauti, mwanaume aliyeshuka kuzimu ikatetemeka, mwanaume aliyechana pazia la hekalu akiwa pale msalabani saa 9 alasiri, pazia la hekalu likachanika shwa. Mwanaume pekee aliyelala kaburini siku 3 akaamka. Mwanaume Yesu. Jina lake lina nguvu, jina lake lina mamlaka. Lina herufi nne tu, linaponya wagonjwa, linafufua. Ndo jina pekee lenye nguvu lililobaki duniani. Yaani kwa majina mengi makubwa, mengi tu makubwa, mengi tu, mtani maarufu, lakini yote yashapita, yashasahaulika, limebaki jina hili tu la mwanaume Yesu, na ndo linaaminika dunia nzima, na wote wote tunaomba kupitia jina hilo. Imani. Wewe unamwamini nani? Wewe unamwabudu nani? Imani yako imejengwa katika msingi gani? Ni vipi wewe majaribu yako unayashinda? Unayashinda kwa njia zipi? Au unalia tu kila siku? Kaa vizuri na Mungu, atakuonyesha mambo mengi. Kaa vizuri na Yesu. Mweke hapa Yesu, mweke hapa uone kama atakuacha. Utayaona mengi na utayashinda mengi. Imani yako ndiyo uzima wako. Imani yako ndiyo uzima wako. Kasome zile habari za mwanamke pale kisimani alipokutana naye. Kamsome Petro alivyoambiwa atembee juu ya maji na Yesu. Fanya masiala eh. Ing'ang'anie imani. Imani yako ipalilie, ijenge, iwe na msingi imara. Dunia hii inatuwinda vibaya mno. Dunia hii haina huruma na wewe. Ukikaa ovyo unaenda na maji. Kazini hawakupendi, na kama wanakupenda hawapendi kuona ukifanikiwa, na kama wakipenda kuona ukifanikiwa wanakubana. Leo hii duniani kuna watu wanafanya kazi mahali fulani, kazi zimewabana, zimewabana mpaka hawana hata mle muda wa kwenda kuabudu. Kazi hizo mabosi wamewabana. Unashangaa mtu amepewa off siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano. Kama anaabudu Ijumaa, off yake ni Jumatano. Kama anaabudu Jumamosi, off yake ni Jumapili au Alhamisi. Kama anaabudu Jumapili, off yake Ijumaa au Jumamosi. Lengo tu siku ile ya ibada unachengeshwa na siku hiyo, ili wakutishia kwamba usipofika kazini tutakufukuza kazi, tutakuachia kazi.
Imani, hilo ndo jaribu sasa. Je, wewe mpambanaji, shujaa katika Kristo, hilo jaribu unalishinda vipi? Moja, ni imani yako itetee. Mbili, kazi yako itetee. Ni vitu viwili, unachagua kipi? Kazi ukiipoteza, maisha magumu. Imani yako ukiipoteza, umekosa ufalme wa mbinguni. Kipi? Unachagua kipi? Bora umpoteze Yesu au bora upoteze kazi? Lakini mshauri wangu ni kwamba hata kabla ya kazi hii ulionayo ulikuwa unaishi. Mungu ndiye aliyekuletea hiyo kazi unayoifanya sasa hivi. Kama Mungu ndiye aliyekuletea hiyo kazi unayoifanya sasa hivi, usiogope kuipoteza kazi. Tafuta muda wako, nenda kaabudu. Kazi zipo, Mungu atakupigania, atakutetea, atakuletea kazi nyingine. Lakini imani itetewe na ipiganiwe. Usimwache Yesu, usimwache Mungu kwa sababu ya kazi au kwa sababu ya maisha magumu au kwa sababu bosi kasemaje au inakuwaje. Mbinguni utaenda mwenyewe, na mwenye kuandaa maisha ya mbinguni ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine kutengenezea maisha ya mbinguni. Kama inawezekana kubalance kazi na ibada, balance. Kama haiwezekani, mpe Yesu nafasi ayatawale maisha yako. Mpe Yesu nafasi ayatawale maisha yako. Kuna kawimbo fulani huko tunaimba, nasema kwamba chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Mke chukua, watoto chukua, mali chukua, elimu chukua, afya yangu chukua, kazi yangu chukua, wazazi wangu chukua, niachie Yesu. Anatosha na ananifaa katika maisha yangu. Ayubu alikuwa ni tajiri na alikuwa na watoto na alikuwa na afya na alikuwa na mke, alikuwa na mifugo. Siku ya kujaribiwa kwa Ayubu ilivyokuja, cha kwanza akanyang'anywa afya, akazoofika, akaumwa siku nyingi.